Kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM, Dr. John Magufuli amesema atakapochaguliwa kuwa rais atahakikisha mjusi mkubwa aina ya dinosaurus aliyetoka katika jimbo la Mchinga mkoani Lindi, ambaye mabaki yake yanatumiwa kama sehemu ya utalii na serikali ya Ujerumani, yanawanufaisha wakazi wa jimbo hilo na Tanzania kwa ujumla. Dr. Magufuli amesema hayo wakati akizungumza na wakazi wa jimbo la Mchinga ambapo mabaki ya mjusi huyo yanatumika kama sehemu ya utalii yamekuwa yakiingizia serikali ya Ujerumani fedha nyingi. Mwandishi wetu Jafari Haniu kutoka Pwani anaripoti zaidi.
Takriban saa 264 sawa na sekunde 15,840 hivi zikiwa zimesalia kuwawezesha Watanzania zaidi ya milioni 22 kufanya uamuzi ambao kamwe hawatajutia. Kampeni za mgombea rais wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Magufuli nazo zinaendelea kuchanja mbuga. Safari hii msafara wake ukitokea mkoani Lindi kurejea mkoani Pwani kukamilisha mikutano yake ya kampeni katika baadhi ya maeneo ambayo awali hakuweza kuyafikia. Kadri siku zinavyozidi kuyoyoma, joto la wapiga kura kusikia sera zitakazobadili maisha yao kwa uhakika linazidi kupanda. Kwa kutambua hilo, Dr. Magufuli anatumia kila fursa inayojitokeza kuwatoa hofu wakazi wa jimbo la Mchinga.
Kwa sababu huyo mjusi kule aliko Ujerumani anawapatia fedha kubwa za watalii kwenda kuangalia yale mabaki. Tutazungumza na serikali ya Ujerumani tuone ni kwa namna gani na wao waweze kutukumbuka kwa kujua kwamba wanapata hela kutokana na huyo mjusi, lakini je, wananchi wa hapa Mchinga wanafaidikaje na huyo mjusi aliyetoka?
Lakini pamoja na hayo, Dr. Magufuli, muumini wa siasa safi zinazohimiza uwajibikaji, hapa anawaahidi wanamtama mkoani Lindi kulipa hadhi zao la ufuta.
Ufuta unafuta nini? Lengo langu nitakapokuwa rais, tutahakikisha tunajenga mazingira mazuri ya kuifanya ufuta utoe bei nzuri kwa wananchi wa kawaida ili uweze kufuta umaskini.
Pia akatuma salamu kwa wanaosafirisha malighafi za kutengenezea gypsum.
Kama mtu anaweza akaja akachukua mawe hapa ya gypsum yaende mpaka Rwanda, yapite barabara hii zaidi ya kilomita 1800, kule wanakwenda kutengenezea nini? Ni kwenye kiwanda. Kwa nini tusitandikwe kiwanda hapa hapa ili Watanzania wa hapa wapate ajira na yale mawe yasiendelee kuharibu barabara zetu kusafirishwa mpaka huko.
Umahiri wa Dr. Magufuli jukwani kuna sera za Chama cha Mapinduzi zikawaingia baadhi ya makada wa vyama vya upinzani na kuamua kuvipa visogo vyama vyao.
Nimevutika na sera zako, kwa uhamasishaji wako na ahadi zako kwa Watanzania. Hiki ndicho kilichonivuta.
Nimehamia CCM, nimeona Ukawa ni matapeli sana.
Jafari Haniu, TBC, Pwani.
Huko Zanzibar, mgombea urais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, Dr. Ali Mohamed Shein amesema endapo atachaguliwa tena kuwa rais wa serikali yake itajenga kiwanda cha boti za kisasa zitakazosaidia wavuvi kuvua samaki hadi katika kina kirefu cha bahari ya Hindi. Akizungumza katika mkutano wa kampeni katika jimbo la Chwaka, mkoa wa Kusini Unguja, Dr. Shein amesema tayari mazungumzo yameshaanza na wadau mbalimbali wa maendeleo ambao watashirikiana na serikali katika ujenzi wa kiwanda hicho. Mwandishi wetu Grayson Kakuru anaripoti zaidi kutoka Zanzibar.
Zikiwa zimebaki siku 11 kabla ya kumalizika kwa kinyang'anyiro cha kampeni hapa visiwani Zanzibar, mkutano wa kampeni unafanyika katika jimbo la Chwaka, pembeni kabisa mwa ufuko wa bahari ya Hindi, ambapo mgombea urais visiwani humo kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Ali Mohamed Shein akaanza kwa kuwapongeza wananchi kwa kutumia maarifa ya uvuvi waliopewa na serikali.
Napenda kuwapongeza sana wananchi wa maeneo yote haya ya jimbo la Chwaka kwa kuzingatia uvuvi wa kisasa, mmepata mafunzo, mmewezeshwa vizuri na Wizara ya Mifugo na Uvuvi.
Na kutokana na mafanikio hayo, Dr. Shein akaahidi kujenga kiwanda cha boti kwa ajili ya kuwasaidia wavuvi.
Serikali yetu sasa tumeingia makubaliano ya Kiwanda cha kutengeneza boti za kisasa zenye urefu wa mita 6 na mita 9. Boti hizi zitawapa wavuvi wetu.
Kutoka hapa visiwani Zanzibar, mimi ni Grayson Kakuru wa TBC